Mtazamaji, nimefika kaunti ya Lang'ata constituency. Hapa ni Lang'ata constituency. Naona wanabiashara wanajikakamua kule kule, na biashara wanajikakamua sana Lang'ata constituency, upande wa Lang'ata Boys. Wacha niende nisikia wana bodaboda, naona mmoja ametoka, huyo anaongea na customer kwanza hapo. Ehe. Wana bodaboda wanajikakamua huku Lang'ata. Hey, hey, hey. Wameelewana, hata kama bei ni mbaya, anaenda tu, anaenda tu. Wacha nisikize mmoja wao anasema aje. Habari yako kaka?
Safi safi dadi.
Salama?
Niko poa kabisa.
Wali mzima?
Niko mzima kabisa.
Kwa majina unajiitaje?
Mimi majina naitwa kama Mboloko Makikwameti.
Mborokoma Kikwameti.
Nakaa hapa Lang'ata.
Unakaa Mluya?
Mimi ni Mluya original.
Kutoka kaunti gani ya Uluya?
Yes.
Kutoka wapi Mluya?
Oh, natoka Bungoma mimi.
Bungoma.
Yeah.
Unasema aje kuhusu hapa? Naona Lang'ata mnachikakamua sana kikasi, naona hebu jielezea kidogo.
Hawezi wa Bungoma. Hata hatujikakamui brother, hatujikakamui sana vile unafikiria.
Aha.
Sasa hii kuanzia asubuhi vile unaniona hivi vile nimekaa hivi, nimeunda shilingi 100 peke yake.
Eh. Kuanzia saa ngapi?
Kuanzia asubuhi mapema.
Ai.
Nimeunda shilingi 100 peke yake.
Na wewe mwenzangu umeunda ngapi?
Mimi kusema kweli, tangu asubuhi nimeweka shilingi 200 na nimeweka mafuta ya 100 na ujue niko na familia na bibi na mtoto.
Ngoja ngoja kidogo, ngoja kidogo. Maisha inakupeleka aje kaka?
Bro, hata mimi hata nafikiria kufukuza tu. Sababu maisha imekuwa ngumu.
Unafukuza nini?
Kufukuza bibi bana.
Eh.
Maisha imekuwa ngumu bro. Sasa hivi niko na bibi na watoto.
Huku na bibi. Watoto wangapi?
Watoto watatu.
Eh, umejikaza.
Saa hizi vile niko hivi ni hiyo 100. Lunch angalia, lunch ndio hii imefika na bado sijawatumia chochote.
Ndume mwenyewe. Saa hii saa 6.
Na saa hii ni saa 6.
Aha.
Sasa nataka kusema hii 100 nitawatumia alafu na sina mafuta kwa pikipiki.
Maisha imekuwa aje?
So unaona maisha ni noma tu hapo. Hata wewe mwenyewe ukiangalia, si maisha ni ngumu hapo.
Na mbona hii maisha imekuwa ngumu kwako? Naona watu wengine wakikula mzuri.
Si maisha hakuna watu kukula vizuri. Hata wenye wanakula vizuri hao ni wale wanavumilia tu ili yani wanapata pesa kwa nini? Kwa serikali. Lakini sisi watu wenye tunaso bro, hakuna.
Sasa kaka, nikuulize kidogo, unalaumu serikali ama unajilaumu mwenyewe?
Mimi nalaumu serikali. Sababu wakati ya nani?
Eh.
Wakati ya Uhuru maisha imekuwa simple. Maisha imekuwa rahisi kabisa.
Mimi naweza laumu serikali.
Lakini saa hizi mimi kitu mimi nalaumu serikali kwa sababu ya Ruto.
Mimi nalaumu hao watu wa Mount.
Ruto.
Mimi silaumu serikali, nalaumu hao watu wenye walipiga kura, hawakusikiza Uhuru.
Kwanza unajiita aje?
Najiita Kevin Kisaka ama Kibra namba 8.
Namba 8 mwenyewe.
Eh, namba 8.
Eh.
Eh, mimi silaumu serikali, nalaumu hao watu kupiga kura hawa. Tuliwaambia Uhuru aliwaambia njia ni mzee, wakapuuza mzee, wakasema wakaanza kuimba okerai tere ruje tudhurure Ruto. Sasa ndio wanalia tena. Tena hata nimeona nimeshangaa kwao juzi, nimeona maandamano kwao.
Ongoja kaka, ongoja kaka. Wewe unasema ati ulaumu serikali, ulaumu nani? Unalaumu sijui Ruto.
Nalaumu wenye kupiga kura.
Wenye kupiga kula.
Eh.
Si wewe mwenyewe unakula?
Mimi nilipiga kura, nilipiga kwa njia yangu kwa president wangu Raila, nilipiga Raila.
Na unakula.
Eh?
Unakula sapa vizuri, lunch, breakfast.
Wapi nakula na mashida shida wewe.
Kwa neema.
Kama mzee ndo angekuwa zaidi kusema, lakini bado yeye ndo kusema. Lakini sasa ndo angekuwa na hiyo kisu saa hii. Sasa hivi tungekuwa tuteseki.
Keki ingekuwa 6,000.
6,000 ningekuwa napata bana. Hii inaitwa baba care ama ndio inaitwa nini? Baba care sasa ingekuwa, sasa singekuwa na stress, ningepea bibi mimba tena.
Hiyo ni ukweli.
Eh.
Hebu nisikie huyu, kuna mwingine hapa ni kama anauza kuku, anateseka. Kijana, habari yako? Kijana anaogopa, naona hata stoki imejaa huku juu, hakuna wanunuzi. Naona huko kuna jamaa anauza huko, lakini akona customer, sitaki kumsumbua kidogo. Eh? Naona kuna kijana mwingine huko anachikaza, anauza hii ni Crocs. Habari yako kaka? Hello. Huyu jamani kama ameteseka, maisha ni ngumu hapa.
Nimeteseka toka hapa niende nyumbani.